We mbwa, nilikuwa ninakutafuta kwa muda mrefu sana. Wewe unanijua vizuri mimi? Ninaongea na wewe, unanijua vizuri mimi? Ninatafuta pesa kwa jasho langu, napoteza muda wangu, ninakugharamia wewe, alafu unaenda kunifanyia vitu vya kijinga. Oya, unachukulia umenizoea? Usiniletee upumbavu. Yaani ukiona hii sura usinifananishe kabisa na hao wajinga wajinga wenzako, mbwa wenzako unaokutana nao huko mtaani. Mimi mtu mwingine kabisa. Sasa nisikilize kwa amani tu, kwa salama yako. Kuanzia leo hii mimi na wewe basi.
Habari.
Habari nzuri.
Unaendeleaje?
Maendeleo kwa kweli bado sio mazuri. Namaanisha sijaona mabadiliko kutokana na hali ambayo niliyokuja nayo.
Sawa. Kuna kitu nataka nikuambie. Mwanao amenivunjia heshima. Mwanao amenivunjia adabu. Ananiambia mimi sio mganga wa kweli. Ananiambia mimi tapeli. Tena ananiambia mimi malaya.
Bwana, usifanye hivyo.
Fanya habari zako na mimi niache na maisha yangu.
Nisamehe.
Tena usinifuatilie kabisa. Futa namba zangu. Oya, futa namba zangu haraka. Oya, futa namba. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi, mahali popote na sehemu yoyote utakaponiona, narudia, mahali popote na sehemu yoyote utakapoiona hii sura, kaa mbali na mimi.
Ananitukana Nikoma mimi, ananitukana mimi. Hivi kwa hali kama hii, wewe unawezaje kuwa vizuri? Jambo jingine, mpaka leo sijapata pesa yangu, hata nusu au robo ya pesa niliyoitaka. Watoto wako wanaonekana kuwa ni viburi sana, na imefika tu hata wewe mwenyewe hawakujali. Kwa hali kama hiyo, unawezaje kuwa sawa? Mimi napataje nguvu na ujasiri wa kukutibia wewe ili ukapona? Sasa ukiona mpaka leo hujapona, kuna kitu hakipo sawa. Mimi ni mganga mkubwa sana hapa. Hakuna aliyekuja hapa akiwa anaumwa alafu akiondoka hali ya kuwa hajapona. Lakini kwa kiburi cha mtoto wako na watoto wako wanavyokudharau, na ndio maana mpaka leo unajikuta upo hivyo.
Jamani, mzee mtaalamu yo, mzee mtaalamu, inahuzunisha hali ya mzee mtaalamu hiyo. Oh.
Vipi? Poa, mzima udugu?
Mzima, mbona umepoa?
Hamna udugu, kawaida.
Oh. Basi sawa, mimi nilikuwa nakuja kwako.
Ndugu wangu, ungejua kwa nyumbani hata usingesema.
Kuna nini kwako?
Shoga, kaka kaniacha. Yaani hapa nilipo nimetoa kubeba vitu vyangu, nimepeleka nyumbani, yani wiki nyingine na kuchukua ili nimalize kazi.
Nilijua. Yaani kaka Cheni akae na mwanamke. Sio kweli. Yaani mimi kuja kwako aje kupiga tu aende. Hayo mengine ndio yamejitokeza tu.
Tena hapa nilipo najuta. Tena najuta, najuta tena. Maana kaniambia mimi sijafuata ndoa. Hapa nipo nimefuata kumuuguza baba yangu. Sijui umenielewa?
Ila kweli wewe kilichomleta huku ni mzee. Hayo mengine kaka yako tu kajipendekeza, ndio hivyo imekulamba.
Lakini sio kwa kuniacha namna hiyo. Bora tu angeniambia kistaarabu au tungekaa tungevuta hata siku, alafu ndo angeniacha.
Tuachane na hayo shoga. Hapo mimi ndo naona poa. Kwa sababu nilikuwa sikupati kwa wakati, kule Mang'onya napiga peke yangu, kwa hapo cha kufanya. Twende na kusudi kutoa vyombo, tuendelee kufanya mambo yetu. Au vipi?
Shoga, sio shida hiyo. Yaani ya mmoja mwenzako ndo nayo hatari. Ila kakangu naye hapana. Talaka sijapewa. Umenielewa? Kwa mambo ya mama inakuwa kidogo sio sana. Ila kwa sababu mwenyewe mtu wa 2000 najua natumia vipi akili zangu.
Na mimi nakujua una baya.
Basi kwa udugu tunafanya.
Kila mwana. Nishushe. Nishushe tu wala usio na wasiwasi. Niachie. Mwanangu. Unakumbuka nilikwambia kuwa mimi siumwi chochote?
Ndiyo, nakumbuka baba, ila mimi nikajua ananigia moyo tu.
Ni kweli kabisa kwamba nilichokuwa nazungumza namaanisha siumwi chochote. Ilikuwa hivi.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa kutokea hapo ikanifanya kwamba nichunguze katika watoto wangu. Je, ni mtoto yupi anaweza akanijali nikiwa na matatizo? Ndio sababu ya kujifanya naumwa sana, tena maututi. Lengo langu nione katika nyinyi watoto ni mtoto yupi anaweza akajali matatizo ya mzazi. Shakila, nimeumia sana ndani ya kipindi kile ambacho mimi nafanya hiyo research. Japokuwa na shida ambazo nilikuwa nazipata, lakini kiukweli kabisa niliona bora tu nifanikishe. Lengo langu nitambue miongoni mwa watoto nilionao ni mtoto yupi anaweza akanisaidia. Ndani ya muda wote huo, ndani ya yote yaliyofanyika, nilijisikia uchungu zaidi juzi wakati unazungumza, kuona kwamba ungekuwa mwanamume ungenipeleka hospitali kubwa, ungenihudumia kiasi kikubwa. Lakini nikuombe mwanangu, mtoto wa kiume si sababu. Kikubwa ni moyo wa kumjali mzazi. Shakila, unakumbuka una kaka zako, una ndugu zako, wapo wa kiume na wa kike, lakini kwa nini hawakujali katika hilo? Leo hii niseme tu Shakila, miongoni mwa uchunguzi nilioufanya, wewe ndiyo mtoto ambaye unaweza ukanisaidia kwenye shida na raha.
Sikia nikwambie, mimi sasa hivi masuala ya mapenzi sihitaji kabisa, kwa sababu yalonikuta mimi mwenyewe ndo ninajua. Yaani nimepitia changamoto nyingi sana katika mapenzi, lakini sasa hivi nimeshasahau kabisa. Nilikuwa najua maisha bila mapenzi haiwezekani, lakini sasa hivi nimegundua maisha bila mapenzi inawezekana sana. Kwa hiyo sasa hivi sihitaji mwanaume, kwa hiyo naomba uniache.
Lati, unajua nikwambie kitu kimoja. Sisi wanaume tunafanana jinsia tu, lakini sio tabia. Kwa mfano mimi mwenyewe unavyoniona, mpaka nafikia hatua kukwambia mimi nakuhitaji kuwa na wewe. Sawa? Sio kwamba lengo langu ni kuchezea, hapana. Mimi nakupenda kweli. Na nahitaji uwe wangu. Sio wangu tu. Yaani ikiwezekana mimi nataka nikuoe. Nipo tayari kwa lolote kwako. Naomba uniamini. Nipe nafasi ya mwisho Lati.
Shakila, ninayozungumza yanatoka moyoni, na kwa uthibitisho kuonekana kwamba wewe ni miongoni mwa watoto ambao kiukweli kabisa umenikiri kama mimi ni mzazi wako. Leo hii ifikie hatua ya kunibeba mgongoni wewe, tena ni mtoto wa kike. Wako wapi akina Rajab? Nilisikia yote wakati mnazozana barazani, yeye anaaga kwenda kutafuta, mpaka leo hakurudi na alichokitafuta. Shakila, usihuzunike. Umeiona? Hii ndiyo almasi. Almasi hii ndiyo iliyonitia ugonjwa ndani ya muda wote huu. Almasi hii ndiyo ambayo imenifanya nimjue nani mzuri nani mbaya. Shakila mwanangu, mpaka hapa itakuwa umethibitisha kwamba mimi sikuwa naumwa kitu. Nikuombe usibadilike na moyo wako, ukiachana na mimi mzazi wako, lakini kumbuka kumheshimu kila mmoja katika dunia hii. Kumbuka kumfanyia wema yoyote kwa kuamini kwamba hauijui kesho yako. Shakila mwanangu, ukabidhi. Chukua. Kuwa makini mwanangu. Hii ninayokukabidhi ni mali.
Nakuomba uende mjini ukatafute tajiri ile mizimu, lakini kumbuka huko mjini kuna wengi wanaitaka. Tafadhali tafadhali, kwa umakini wa muda mchache niliyokuona, unaweza ukarudi na fedha ikaja ikakusaidia katika maisha yetu. Nakuomba mwanangu, kuwa makini sana.
Sawa babangu, mimi nimekuelewa na nitakuwa na makini nayo huko nitakakoenda. Nitaomba dua tu Mungu anijalie nifanikiwe kuiuza salama.
Natamani sana kukuamini, lakini mimi nakupenda ni la kawaida sana, kwa sababu hata yule alioniumiza alikuwa anatumia neno hilo nakuhitaji, lakini kumbe alikuwa hamaanishi. Sasa mimi sasa hivi neno mapenzi, kakaangu, sihitaji, naomba uniache.
Mwanaume mwenye akili timamu hawezi akaukataa, au ni mapunguani, mataila, machizi, hawajielewi. Nipe nafasi mtu hivi jinsi ulivyo Lati, eh? Hebu niamini basi, nipe nafasi kwako, sina lengo baya.
Karibu na hapa ndo nyumbani. Kwa sasa hivi mimi naishi hapa, na kule ambapo nilikuwa nakaa mwanzo nimeshahama. Kama unavyoelewa mwenyewe, mazingira ya kule yalikuwa sio mazuri. Siwezi kuishi mtu kama mimi. Ukiangalia mimi brand yangu sasa hivi kubwa, so sehemu kama ile siendani napo kabisa. Lakini kwa sasa niko hapa, ukinihitaji muda wote ule njoo hapa. Kwa hiyo karibu sana.
Pazuri. Napata kufaa.
Osi. Basi karibu sana mpenzi.
Asante. Sasa mpenzi, mwanzo nimekuja hapa nina shida na fedha.
Nasra, niko sasa hivi sina hela. Kwa nakuomba univumilie siku mbili tatu hizi. Kuna mchongo ambao nausikilizia. Ukishatiki tu mchongo, basi nitakupa hicho kiasi ambacho nakihitaji.
Kwa hiyo mimi nikatafute bwana anipe pesa?